Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema wachezaji wao wanatarajia kurejea kambini baada ya siku 4 kwa lengo la kuanza hesabu za kujiandaa na mechi za ligi kuu. Kamwe amesema ratiba hiyo ni kwa upande wa wachezaji ambao hawapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Pia amesema mashabiki wa timu hiyo wajiandae kukata kiu kubwa kwenye mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison ligi itakaporejea Aprili 4.
Wachezaji ambao hawapo kwenye timu za taifa wamepewa mapumziko mafupi kama siku 4 hivi, alafu baadaye watarejea kwenye uwanja wa mazoezi. Kesho kutwa atakuwa ameshaingia Molin, kwa hiyo atakuja kufanya kikao pia na technical bench ambayo ipo na wasaidizi wengine waweze kutengeneza programu nzuri kwa ajili ya mechi zinazofuata za ligi. Ligi ni mwezi wa 4, tukiangalia ni kama siku chache tu mbele hapo ligi itaanza tena. Kwa hiyo tunaamini kwenye maboresho ambayo yamefanywa, maandalizi ambayo tutafanya baada ya break hii, Yanga itarudi kutoa vichapo. Nimeona kwenye ratiba timu ya kwanza ambayo itakuja kucheza na Yanga ni Prison. Tutaka tutumie pia mchezo huo kuonyesha mashabiki kwamba tumefanya maamuzi sahihi ya kuitoa timu kutoka hapa ilipo kuipeleka kwenye level ya juu zaidi.
Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumza namna gani ambavyo wanajiandaa kuelekea katika michezo inayokuja, lakini pia kurejea kwao katika kambi ya kuandaa ama kupika ile chakula ambacho watahakikisha kwamba wananchi wanakwenda kufurahi zaidi pale ambapo ligi itakuja kurejea. Na hii imezungumzwa leo wakati wakiwa katika hafla yao ile ya kile ambacho wamekizungumza kuhusiana na Yanga School Soccer na namna gani ambavyo mambo mengi yalikuwa yamezungumzwa zaidi huko. Mimi nahisi kama Yanga wakija kurejea watarudi na hasira sana kwa kile ambacho kimetokea kwenye siku za karibuni na wasiwasi.
Of course hasira ni kubwa. Unajua hadi wamefikia stage ya kwenda kuweka vikao, yani kuitana na kusema wafanye tathmini ya nini ambacho kimefanyika katika mzunguko huu.
Ndio.
Maana yake ni kwamba washapata majibu, na hata ile barua hadi wanafikia kuandika kwamba hawajaridhishwa na kile ambacho, yani aina ya soka ambalo limechezwa. Maana yake ni tathmini yenyewe ambayo wameshaifanya na kuona nini wakifanye katika michezo yao ijayo. Na ukimsikiliza Kamwe anakuambia kwamba mashabiki wajiandae kukata kiu katika mchezo wao utakaokuja dhidi ya Tanzania Prison. Lakini mimi nasema wasitegemee kwamba Tanzania Prison ni wepesi.
Ndio.
Mind you, Shadrack Nsajigwa anapata muda mwingi tena zaidi wa kuendelea kukisuka kile kikosi cha Tanzania Prisons. Angalia game yao na Singida Black Stars ilikuwa bonge moja la game.
Ndio.
Nsajigwa hatokubali kwamba ile timu ya Tanzania Prison ambayo ni nyumbani kwake kule jijini Mbeya ishuke daraja mikononi mwake. Katoa game nzuri sana katika mechi zilizopita. Singida wamepata matokeo, unakumbuka?
Amecheza michezo mitatu mikubwa ya kwanza. Amecheza na Azam kapata sare, amecheza na Yanga ameconcede goal dakika ya 80 na kitu hivi.
Sare na akamlalamikia sana refari kama unakumbuka.
Yes. Lakini ilikuwa ni clear foul ile.
Ya, sahihi.
Yes. Cheza mchezo wa Singida pia ameconcede goli dakika za jioni kabisa, free kick ya Ibrahim Imoro. Kwa hiyo kuna kitu ambacho naamini ameanza kukiweka kwenye Tanzania Prisons. Unajua hata yeye mwenyewe kipindi anacheza alikuwa very tough yule jamaa.
Na mimi kuna baadhi ya wachezaji ambao labda unakuta tunapiga nao story, wengine wakongwe pale wa Tanzania Prison, wanakuambia kabisa kwamba bwana Mwamba swala la fitness hana masiana nao, na tactical pia Mwamba yuko vizuri.
Ndio.
Nsajigwa si tumemshuhudia, wewe si rafiki yako Isa na Trans Championship, angalia alipoondoka Trans, leo Trans yuko wapi?
Ndio, akiwa na trans na.
Amekuja huku tunaiona Prison imebadilika Isa, inacheza vizuri na sio wepesi, ni timu ambayo inajitoa dakika 90 na ni kawaida yao.
Ndio.
Mi nilishawahi kwenda katika mazoezi ya Tanzania Prison nikiwa nafundishwa na Fred Felix Minziro, Baba Isaya.
Baba Isaya.
Nakumbuka nilifika katika mazoezi pale Ukonga pale saa 1:30.
Ndio.
Walifanya mazoezi mpaka saa 5.
Du.
Masaa mangapi hayo? Yaani maana yake ni mechi mbili. Yaani zile dakika 90 mbili na nusu. Na ndo kawaida ya Tanzania Prison. Ndio maana sasa ukija ukiwaangalia hata wanavyocheza yani ni watu ambao wako fiti muda wote. Nenda katika mazoezi ya Simba, Yanga, Azam, kuta dakika 60 tu. Hivyo yani. Easy.
Dakika 60 inategemea na aina ya kocha.
Bwana wengi wao.
Sidi, umeona Sidi yule?
Ramovic.
Sidi Lamovic.
Unajua kwa nini Yanga waligeuka wakaanza kuwachukua watu gongo 5-5? Yule mwanaume kwenye uwanja wa mazoezi alikuwa anawaambia run and run again. Yaani tunakimbia, hatuna muda wa kujogi ndani ya pitch. Tunatakiwa tukimbie muda wote. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mazoezi kiasi kwamba ukija kuangalia alikuwa anakwambia, kuna kauli yake moja nilikuwa namsikia anawaambia wachezaji kwamba tunatakiwa tutengeneze intensity ambayo hakuna mpinzani atakayetamani kukutana na sisi. Na ndio maana ilikuwa ukienda kuwashambulia wakiuokota mpira njiani,
Ndio. Ndio inapigwa ile gusa achia ile.
Bwana, wale watu walikuwa wanakimbia. Yaani wale watu uwanja wa mazoezi ulikuwa unafanywa kazi kweli haswa. Kwa hiyo kuna timu hata Yanga ya Nabi walikuwa wanafanya sana mazoezi yani.
Ndio.
Fanya sana mazoezi. Hata Miguel Gamondi msimu wake wa kwanza. Na ndio maana ulikuwa unaona nishati ilikuwa kubwa sana kwenye ile timu. Kwa hiyo kuna walimu hivi vitu wanavihusudu sana, lakini mi bwana, mimi sio mgeni wa maneno ya wasemaji.
Kwamba
Unakumbuka kipindi ambacho Romain Folz yupo? Baada ya kucheza pira lake lisiloeleweka ile, kuna siku Ally Kamwe alitoka mbele ya hadhara akasema mchezo dhidi ya Pamba ndo mtaenda kuona kitu cha ajabu. Lakini walichoenda kucheza dhidi ya Pamba hakina tofauti na michezo ya nyuma. Performance ilikuwa ile ile mbovu. Siwakatishi tamaa na Young Africans, lolote linawezekana. International break ni wiki 2, siku 14 ni nyingi sana ujue.
Ndio.
Naelewa kwa nini wanarudi mapema wa kambini tarehe 4. Siku 4 tu wamepewa za kupumzika. No time to waste. Timu imeangusha alama michezo 4 mfululizo ndani ya miaka 4. Yanga ndo anafanya hivi kwa mara ya kwanza ujue. Kwenye misimu 4 ambayo Yanga anatawala hajawahi kwenda michezo 4 pasipo kupata matokeo ya ushindi. Lakini amecheza dhidi ya Simba sare, dhidi ya Azam sare. Akaja amekuja kusale dhidi ya Mtibwa, anakuja kusale dhidi ya TRA. Kwa hiyo unakuja kuona timu haijawa na mwenendo mzuri.
Ndio.
Na ikumbuke kwenye ile barua yao wamekwambia kuna changamoto kubwa sana ya kiufundi. Abdul Hamid Mwalimu ameshawasili. Ina maana kwamba katika siku 14 zile ambazo za mapumziko, wanapumzika siku 4.
Ndio.
Siku 10 hizi mwalimu anakiandaa kikosi chake. Play like you kwa kumuongezea kocha mwingine Pedro Gonçalves, kwa sababu mwanzo wa msimu tayari walishafanya makosa kwenda kumwajiri kocha ambaye haendani na falsafa za Young Africans ambaye alikuwa ni Romain Folz, na Yanga wanaamua kuto kucheza bahati nasibu kwa mara nyingine. Ikumbukwe msimu uliopita Yanga walibadilisha makocha watatu kwenye msimu mmoja, na lakini bado wakaendelea kuretain ule ubora wao na wakafanikiwa kwenda kuchukua taji la ligi kuu ya Tanzania bara, wakachukua taji la FA na wakaendelea kutawala soka la Tanzania. Hii hawahitaji tena kuirudia msimu huu, na msimu uliopita waliweza kufanya vile. Ukiangalia performance ya wapinzani wao kidogo nayo ilikuwa ni ya kutia shaka, ilikuwa imedrop kwa kiasi chake, na ndio maana wakaweza kumaintain ile status. Lakini msimu huu Young Africans hawatamani kurudia kufanya kile kitu kwa mara nyingine tena, wanatamani kubakia na mwalimu, lakini wakijua kabisa kwamba mwalimu ambaye wanaye sasa hivi still bado haendani na falsafa za soka lao. Ukija kuangalia Young Africans jinsi ambavyo wanacheza kwenye siku za karibuni ni changamoto kwa namna moja au nyingine, na ndio maana tunaona wachezaji wengi sana wanashindwa kutoa ile performance kubwa. Hata leo hii ukimtazama Pacome Peodoh Zouzoua wa Hamdi Miloud na Pacome huyu wa sasa hivi ni watu wawili tofauti ndani ya pitch. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli wa kipindi kile na Max huyu ni watu wawili tofauti. Ukija kumwangalia Mudathiri Yahya hata Duke Abuya unakuja kugundua kwamba ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kwamba viongozi wa Young Africans wamemwongeza Abdulhamid Mwalimu ndani ya kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kwenda kuirudisha timu kwenye rhythm yake na timu icheze kama walivyokuwa wanacheza kipindi cha nyuma, huku wakijua kabisa kwamba Pedro Gonçalves hawezi kuendana na falsafa yao ya football ambayo wao wanaihitaji kama walivyoainisha kwenye barua yao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba huyu ambaye amekuja ndo anaenda kuchukua kiti cha ukocha mkuu ndani ya Young Africans. Ili tokea jana nawaambia,
Sahihi, mimi mwenyewe nila.
Mwalimu anaenda kuwa kocha wa Young Africans. Huyu siku zake zinahesabika, kwa sababu kama wewe mwalimu mkuu, kama wewe mwalimu labda tunachukulia wewe ni mwalimu wa biology, umeonekana kwamba haufundishi vizuri, ameletwa mwalimu mwingine ambaye anaonekana kwamba yeye ndo anaweza akawafundisha wanafunzi kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine na wakafanikiwa, basi jua kabisa wewe nafasi yako ipo hatarini.
Ndio. Sasa unajua Nira, mimi ukiniambia hivyo napata mashaka sehemu moja. Kama Pedro anaonekana ameshindwa, Mwalimu anaweza kuwa kocha mkuu kweli wa Yanga?
Na mimi swali langu liko hapo hapo, ngoja amalize kuongea afu na mimi nimuulize maswali yangu Nira.
Ukumbuke ujue mwalimu ana experience ya ligi kuu, amekaa Azam, amekaa KMC, na kuna kipindi ambacho Sead Ramovic anaondoka ndani ya Young Africans, alibakia na kikosi takriban siku mbili tatu, na alicheza michezo kama Sports Play miwili na yote alipata matokeo mazuri.
Miwili na yote matokeo yalikuwa mazuri
Na huyu mwalimu sio mwalimu ambaye anakuja tena kutafuta experience ya club level. Unajua kuna vitu ambavyo watu tunatakiwa tuvitambue. Club level, week after week, week after week, upo under pressure. National team level upo under pressure kwenye tournament tu basi.
tu, sahihi.
Huku unahitajika kuwa tactical kila wiki inayokuja mbele ya uso wako, lakini kwenye national team level kuna comfort zone ambayo unaipata ambayo inakuhitaji wewe kutumia akili kubwa kwenye kipindi ambacho tournament zinachezwa.
Ndio.
Leo hii Pedro Gonçalves amekuja eneo ambalo linamhitaji kila wiki awe vizuri kichwani kwenye tactics kuweza kupambana na makocha wa timu pinzani, tofauti na kipindi ambacho alikuwa kwenye timu ya taifa ya Angola. Kwa hiyo huyu anayekuja sasa hivi mwalimu ni vitu ambavyo amevizoea hivi hapa. Anaweza akaonekana hatoshi kuwa kocha mkuu wa Young Africans kwa sababu hajawahi kufundisha timu yoyote kubwa mbali na Azam FC. Lakini tukumbuke hata hao makocha wakubwa walianza kama wa makocha wadogo. Leo hii unaweza ukamname kama Mikel Arteta ni kocha mkubwa, lakini kumbuka Mikel Arteta ameanza kukaa pembeni ya Pep Guardiola. Shona.
Na
Leo hii utamtaja mtu kama Pep Guardiola kocha mkubwa, lakini alianzia kuwa kocha mdogo akiwa katika klabu ya Barcelona B. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba mwalimu ni mwalimu ambaye anaendana na falsafa ya kile ambacho Yanga wanakihitaji kwenye benchi lao.
Mimi
Ikumbuke huyo mwalimu kipindi yupo Azam tulikuwa tunaiona Azam jinsi ambavyo inacheza.
Ndio.
Kipindi yupo KMC tulikuwa tunaiona KMC jinsi ambavyo inacheza. Na yeye sio mwalimu mgeni kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga wanaweza kumtumia mwalimu kama mwalimu ambaye atawavusha kwenye kipindi hichi cha mpito cha raundi ya pili. Baada ya hapo ndo ataanza kufikiria swala la kutafuta mwalimu mpya ambaye anaweza kuja kuendana na falsafa ambayo wao wanahitaji. Lakini binafsi kwa Pedro mpaka hapa alipofikia, naamini kwamba ameshindwa kuendana na ile falsafa ambayo Yanga walikuwa wanaitumia kwenye misimu minne iliyopita.
Ndio.
Na Yanga hawahitaji kurudia makosa ambayo waliyafanya msimu uliopita. Wakiangalia ubora wa mpinzani wao, wanaamini kwamba kama watarudia makosa waliyofanya msimu uliopita, basi msimu huu anaweza akawagharimu. Lakini mimi naamini kwamba mwalimu ni kocha ambaye kama atapewa nafasi anaweza kuirudisha Yanga kwenye rhythm yake. Inaweza kweli ikapoteza mataji, lakini timu itarudi kwenye rhythm yake na tunaweza tukaanza kuona ubora wa wachezaji ambao sasa hivi tumeshindwa kuuona.
Ngoja kwanza. Thomas ametaka kuongea muda mrefu sana. Na nataka amalize aongee kwanza, ehe.
Alafu Isa, alafu mi siongei sana, unajua. Ize tu. Issue ni moja. Anayesema kwamba Morin hafai ni nani? Hawajui mpira, huo ndo ukweli.
Wewe unafikiri pressure za Yanga za kuwa kocha mkuu wa Yanga
Morin
Ataziweza.
anaziweza?
yani ujua Morin kama Patrick Mabadi yupo ataweza.
Patrick bado yupo,
Yule
Yupo.
hajaondolewa.
aondoki.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo wale viongozi wa Yanga wanachokifanya wanatumia akili. Yaani pale wacheza 777, yani kama James Bond yani. Saba hizi tatu. Huo ndo uhalisia
Za James Bond au za nyingine?
za James Bond.
Nilo naelewa hiyo kodi.
Kwa hiyo mwangalie mtu kama Morin. Morin ni game changer. Ni mtu ambaye anajua kusoma mchezo. Alikuja hapa Cedric Kaze, mimi nakumbuka nilishia kufanya story hiyo, akitoka watu wakawa wanasema ametokea Barcelona ya watoto. Lakini Kaze naye Cedric ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kusoma mchezo.
Kabisa.
Leo hii Cedric Kaze yuko wapi? Yuko zake Kaizer Chiefs. Nabi kaondoka ikabaki pale. Unanielewa sijui? Morin huyu alitoka kaja Azam, katoka Azam kaenda KMC, KMC tumemuona alichokifanya. Alimtengeneza Waziri Junior Shentembo akawa among of top scorers. Timu ilikuwa inacheza vizuri. Akatoka hapo akaja Yanga. Yanga kachukua kombe la ligi, kachukua kombe la FA, kachukua kombe la Muungano. Huyo sio kocha wa kawaida. Ni vile tu mwenyewe hakutaka tena kubaki. Na hapa hapa akiwepo, mimi nawapa siri kabla kwenda Yanga. Wale wanao wale ambao wanahitaji jina gani wale?
Ngadu wanamtaka.
Ngadu wale, wale Ngadu wale. Ngadu alimtaka, lakini Morin akashindwa kuondoka kwa sababu mke wake alikuwa yuko wapi? Dar es Salaam. Alafu kuna kitu ambacho kila wiki mara mbili kwa wiki lazima akifanya hapa Dar es Salaam, sisi tuweza kukisema. Kwa akaona kule mbali. Na Ngadu alikuwa shampa gari, nyumba kabisa, lakini Morin akasema hapana.
Kwa Ngadu hapo mmeniacha.
Ngadu wajui? Wewe Ngadu unamjua? Ngadu anatembeaje?
Sio ama miguu sita.
Akitaka kwenda huko anaenda, akitaka kwenda huko anaenda.
Nataka kwenda huko anaenda. Isa anamjua vizuri.
Kuna ngadu hapo.
Kwa hiyo sasa mi naamini kwamba Morin hata akiwa yupo na Yanga atafanya vitu vizuri nangu, yani no doubt katika hilo.
Mimi sijada.
Issue pressure.
Swala ni moja. Unajua hivi vilabu wana mambo mawili. Wanafanya kwa ajili ya kufurahisha mashabiki kwa ajili ya mpira. Lakini vilabu ambavyo vinatumika kwa ajili ya watu wako kwa ajili ya biashara lazima ziendelee.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Hakuna mtu ambaye anafanya investment kwenye hizi klabu mbili kwa ajili tu ya kukufurahisha tu wewe mwanachama, sina kadi yako namba 206. Umenielewa sijui. Kingine kinachokuja ni kwamba ukiangalia Yanga wana mfumo sasa hivi wa kulipia kadi mwanachama kwa mwaka kuna amount wanalipa 26,000 kama nitakuwa niko vizuri. Sasa unalipa kadi, unalipia mwanachama wako kwa ajili ya mapato ya klabu yako ili viongozi walete mchezaji mzuri ambayo kesho na kesho kutwa kufurahishe wewe kwa kupata matokeo, na wewe unaenda kuinunua furaha, si ndio maana yake Nira?
Yeah.
Sasa mimi naiamini kabisa Pedro sio mwalimu mbaya. Kwanza ametoka katika nchi ambayo mpira kule ni kitu cha kawaida, ametoka Ureno. Ureno moja kati ya mataifa ambayo kwenye football yamepiga hatua. Sio watu wakubwa lakini yamepiga hatua hiyo.
Yeah.
Umenielewa sio Nira?
Yeah.
Ametoka hapo ameenda kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Angola. Angola tukiweka kwenye mzani hapa hatuwawezi kuwapata. Wako mbele. Sasa tumeshuhudia wote, tumeshuhudia. Hata Isa ni shahidi, umeshatangaza mechi za Angola nyingi tu kwenye CHAN, kwenye AFCON, Pedro akiwa kama head coach. Kwa hiyo kinachowafanya mpaka wanahangaika hivi ni pressure ya mashabiki ambao ni wanachama, wanalipia kadi za wanachama ili kupunguza zile sintofahamu. Haiwezekani, hatutaki matokeo. Na yani kasumba ni kwamba sisi ni wanachama, tunataka tunanunua jezi, na kweli kuna wakati unafika hapa wanachama wanahamasishwa kununua jezi. Jezi kuna wakati jezi ya Diarra iliuzwa mpaka 90,000 Nira, kama unakumbuka.
Yeah.
Sasa leo mtu aenda kanunue jezi 90,000 alafu aende akaone kiwango kile ambacho kinachezwa pale uwanjani, hawezi kuridhishwa, japokuwa wachache ambao wanaelewa mpira wataelewa, lakini tuliokuwa wengi sisi mpira hatuujui, ni mashabiki tu ambao tunaendana na upepo ambao tunaenda nao. Sasa oya oya, unga unga mwana.
Oya oya.
Sasa kinachofanyika pale viongozi ili kufanya hii biashara ambayo tunaifanya hapa ya football, elewa Nira, huwezi kunielewa kama umekurupuka tu sasa hivi. Ni mpira ni biashara tena, hususan kwa vilabu hivi viwili. Hakuna uwekezaji ambao unafanyika bure Nira kwa kufurahisha wewe na familia yako pale Temeke Mikoroshini. Watu wanafanya biashara. Sasa ile pressure ya mashabiki ambao wananunua jezi, pressure ya mashabiki ambao wanalipia kadi za wanachama ndio inakuwa kubwa kwa kiwango hicho. Sasa unajikuta mfamaji aachi kutapatapa. Mwalimu alikuwepo hapa, moja kati ya mimi wa kocha ambaye nilikuwa nampenda sana kwa sababu amefundisha timu ambayo naipenda, Kino Boys, nyewe wote mnaelewa. Akaondoka, lakini sijawahi yani walianza kwanza kumwandareti, walimwandareti kwa sababu alitoka KMC, lakini kama angetoka Mamelodi Sundowns, angetoka kule Polokwane City, unafikiri wangemwandareti tangu kipindi kile? Dauti inakuja kwa sababu tayari wakati ule anatoka KMC kwenda Yanga, watu walishamwandareti, lakini ni kocha mkubwa. Ukiweka CV yake hapa mezani, nitafutie wengine wanakuja nyuma yake Nira. Yani kilichokuwepo hapa ni pressure ya mashabiki ambao wananunua jezi, pressure ya mashabiki ambao wanalipia kadi za wanachama. Leo hii wanashiriki michuano ya kimataifa. Hii jezi hapa ya kimichuano ya kimataifa 40,000, mtu anatoa 3-4 anaenda kununua. Leo hii Nira anakuja kuona pasi mpira ifiki golini, hawezi kukuelewa. Lakini pia mashabiki wanashindwa kuelewa kwamba mchezaji hawezi kuwa kwenye form bora misimu minne mitano mfululizo.
Sahihi kabisa.
Yule sio mashine. Hata ile mashine kuna wakati huwa inazimwa kwa ajili ya kufanyiwa service, ama vinanunuliwa vipuri vingine vinaenda kufungwa. Mchezaji huyo anatumika kwenye timu yake ya taifa, mchezaji huyo anatumika kwenye mashindano ya ligi, mchezaji huyo FA.
FA.
Kumbuka mchezaji huyu naye ana majukumu ya familia, naye kichwa chake kina mawazo, lazima awaze, ana majukumu, analea watoto, ana mke na mama wazazi wake. Kwa hiyo haiwezekani akawa kwenye kiwango kile ambacho wewe shabiki umekaa tu, umeridhika zako, umetoka kwenye hustling zako, una hela yako, ukaamini kwamba leo nataka nimuone Pacome kwenye kiwango kile kile. Hakiwezekani. Kwa hiyo na Nira, Ukiona mwenzako anatia maji nywele zake, tayarisha kichwa chako kunyolewa. Kwa sababu hata upande wa pili ambapo walikuwa kwenye fomu bora kabisa miaka 4 mfululizo, we Nira unaelewa ni Simba ambao ulikuwa ukiitazama we mwenyewe unapata hasira, kwa sababu vyovyote itakavyokuwa hakuna mtu alikuwa na jeuri ya kuifunga Simba hata mmoja. Nyote ni mashahidi hapa. Ye mwenyewe alikuwa anateseka kwa Simba ile wakati iko vile kwenye fomu yake, wakaenda kosa kidogo tu wenzao wakashika usukani. Kwa hiyo hata hivi inavyokwenda, mashabiki watulie tu. Hii pressure kuwapa viongozi kwenye social media ndio kunazidi kunachangia. Mwisho wa siku atashika hapo, atashika hapo, atashika hapo. Mtaka vyote kwa pupa, ukosa vyote. Mwisho wa siku hakuna klabu ambayo itaweza kuwa kwenye performance ile. Tumeshuhudia vilabu vikubwa sana. Mimi msimu ambao nilikuwa naifuatilia Real Madrid ulikuwa mimi nilikuwa ninaamaga na Cristiano Ronaldo ujue. Msimu ambao Ronaldo alikuwa Real Madrid, unakumbuka wewe mwenyewe Thomas, kuna kitu gani waliacha Ulaya? Nini la shahidi, kuna kitu gani waliacha Ulaya?
Kila kitu.
Lakini baada ya Ronaldo kuondoka akaenda Juve pia, japo haikuwa kwa kiwango kile. Achana na hiyo, we Bayern umeishuhudia ikiwa kwenye form na timu ya taifa ya Ujerumani ikiwa kwenye form. Saizi watu wanatafutana. Lakini ifike wakati mpira haiwezi kuwa hivyo kila siku Jumatatu. Kuna siku itakuwa Jumatano, Alhamis, na ndio maana miezi inabadilika.
Alafu nangu hivi vitu vimekuwa vya kupokezana.
Ni kupokezana na huu wakati ukiona, yani wakifanya makosa, yani wakifanya makosa huu msimu, wakiteleza kidogo kwenye ngazi moja,
Sasa umesikia?
Babu Nei, Babu J.
baba yangu, tutakuja kukutana hapa.
Umesikia?
Thomas amenyoa ndevu zote zamebakia na upaa kwenye kidevu.
Isa. Isa.
Ndio.
Yule jamaa, yule mwabeshi yule alikuwa hataki kupokezana sasa. Mimi hapa sasa nataka niwape siri. Wale kuna attempts zao kama hizi na wameshafanya na wameikosa.
Nne.
Wameshindwa.
Na kuzikosa ndio imekuja hii project ya Yanga Soccer School.
Nataka kupa mwabeshi.
Bwana yule rais engineer, yule swala la kupokezana kichwani kwake lilikuwa halipo.
Pokezana nini?
Pokezana sijui miaka 4 wewe miaka 4 mimi.
Kwani wewe unapokezana au unachukua kwa ubora wako?
Ni kuchukua kwa ubora, hamna kupokezana.
Wewe ushakuona wapi mpira eti huyu anashuka huyu apande? Yeye yule maswala yalikuwa hayapo kichwani kwake. Yaani yeye aliyokuwa anaongea
Yeye Tanzania akaja juzi.
Haji Sunday Manara yale back to back miaka 10. Kama ungefanikisha alichokuwa nakilenga, walikuwa wanapiga wale kweli miaka.
Ndio.
Kwa wachezaji gani Nira?
Kitu gani ulichokuwa unataka wafanikishe?
Wale bwana target yao na attempt kama Azam walivyomuattempt sana Florent Ibenge.
Ibenge.
Yanga walishagonga hodi ASEC mara karibia 4, wanamtaka Julien Chevalier.
Ule mzungu ule. Kweli ya, sahihi.
Project ya ASEC kwenye jinsi ya kuwakuza wachezaji, mwalimu jinsi ambavyo anaweza kupandisha ubora wa viwango vya wachezaji na jinsi ambavyo anaweza kutumia wachezaji loko ambao wanatoka kwenye taifa hilo na kuwafanya kuwa wachezaji bora,
Ndio. Ndio.
ndio vitu ambavyo vilimvutia Gharib Said na Engineer Hersi. Wakaamini kwamba ni mtu sahihi kuja kumsuccess Hamdi Miloud, hata Miguel Gamondi kama ataondoka.
Ndio.
Wakaenda trip ya kwanza wakamkosa, wakarejea trip ya pili wakamkosa. Project ya Yanga ilikuwa haijitoshelezi, ndipo ambapo wakaanza kusajili wachezaji vijana ili mradi kumshawishi mwamba zaidi, ikafunguliwa Yanga Soccer School. Attempt ya mwisho baada ya Pedro kuondoka, Yanga wanarejea tena, wameshampelekea project yao mezani. Kwa hiyo Yanga wanaamini mtu sahihi wa kuibeba project ya Yanga kwa muda mrefu ni Julien Chevalier kutoka ASEC Mimosas.
Mtu yule pia.
Shona. Kwa hiyo ni hapa sasa hivi kwenye hichi kipindi cha mpito ambacho nakipitia msimu huu, ni kweli wanaweza wakadrop wasipoangalia. Lakini hata hii saga la ingia Folz, ingia Pedro ni baada ya target namba 1 kukosekana. Target namba 1 ni mkufunzi wa ASEC ambaye ukiwaangalia ASEC jinsi ambavyo wanakuja kimataifa, hawatumii gharama kubwa za usajili. Wanafanya scouting ndogo, anaweza kuwa profile wachezaji, anaweza leo hii akawatumia wachezaji alionao kuwabadilisha na kuwa kwenye viwango vikubwa. Mfano mwepesi, kuna wachezaji walishaonekana kwamba hawana tena nafasi, wakina Salif Diarrassouba anarudi ASEC, anafanya vizuri, anauzwa kwenda Grasshoppers. Msimu huu ASEC wana kijana pale Yusuf Fofana, watu washaanza kupigana vikumbo, wanamuhitaji. Kwa hiyo Yanga target yao ni huyu.
Kwa hiyo huku kutapatapa unako kuona wametapatapa msimu huu ni baada ya kupoteza direction ya kumpata yule mkufunzi. Kwa hiyo mimi naamini mwisho wa msimu kama Yanga wataukosa ubingwa msimu huu, kama wataupata, lakini mwisho wa msimu sidhani kama Yanga watabakia na Pedro. Lakini mimi pia naamini mwalimu ni mtu ambaye anakuja kukaimu nafasi ya kocha mkuu mpaka mwisho wa msimu.
Sawa Nira. Dakika 27 tatu pekee kabla ya saa 1 dakika 30, shilingi 150,000 tayari.